Kwanza mstari wake ni ule wa 15.
Chapter 1, verse 15.
Naomba tusome kwa lugha ya Kiswahili.
Amen.
Nimekuambia ajenda yetu kuu ni kufunua ukuu wa Kristo Yesu.
Now our main agenda is to open the greatness of Jesus Christ.
Praise Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia ya kwamba ile roho kubwa ya mafuta ya mtumishi wa Mungu
I'm telling you this. That spirit of the Son of the Lord
imempaki mahali hapa.
to remain here.
Alitueleza ajenda yake ni kufikisha ujumbe wa ukuu wa Kristo Yesu kote duniani.
He told us his agenda is to take the good news to every nation.
Na hata sisi tumepokea ule ujumbe
Even as we have received that message,
na tutakuwa wakuu wa kutembea kwa mataifa.
and we shall be among those who are going to walk in the nation.
Ajenda yetu ni moja tu, sio kuinua majina yetu,
And our agenda is one: not to raise our name,
sio kuinua miji yetu,
not to raise our places, not to raise the name of the kings, but to raise the name of Jesus,
sio kuinua wafalme, ni kumuinua Kristo Yesu, kwa sababu Kristo Yesu ndiye mkuu wa wakuu.
because he is the great of the great.
Mateso inamjua,
Even the suffering knows him.
magonjwa inamuelewa, mauti haiwezi ikamkaribia.
Even the sickness knows him. Even death cannot come near to him.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Halo,
Hallelujah.
nikufunulie siri moja.
Please, I want to give you one secret.
Wakati wowote ukiwa ukitembea,
Anytime when you are walking,
especially wewe Mkristo,
especially as Christians,
usikie mtu ametokea mahali
then you hear someone coming from nowhere
anataja jina ya mjumbe kutoka juu mbinguni
and he's speaking heavenly words.
na aseme niko na hoda kutoka juu mbinguni
And he said that I have an order from heaven
ya kuhubiri Kristo Yesu mahali hapa nimefika,
to preach the good things where I have reached
ama katikati ya mataifa,
in among the nation.
ataje majina makubwa makubwa.
And he names great names.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Akifika mahali pale kwa uwezo mkubwa,
When he reached there, in a great, I pray,
ninakuomba mpatie na nafasi amalize mpangilio yake na Mwenyezi Mungu.
I just let him finish his order with God.
Kwa nini niseme hivyo?
Why am I saying this?
Yule mtumishi wa Mungu amepita mahali hapa,
That man of God who has passed this place
ni mtumishi wa Mungu
is a servant of the Lord.
na alikuwa na hoda ya Mungu.
And he had God's order.
Wakati anahubiri neno apite katika kanisa hii,
When he's preaching the word, maybe he passed by this church.
awache yule ujumbe mahali hapa.
Also, he released that same message here.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Halo, ndiposa nimeona imefika mahali
Hello. Now, I have seen that we have reached the place.
nikainua certificate njoo namna hii,
And I have lifted my certificate just like this.
kwa sababu hali ya hatari imetangazwa.
Because now there is a danger has been announced.
Huyu ni mtu ambaye kwa mfano wake ametoka South Africa
Like, for example, this person has come from South Africa.
na anaelekea Germany, lakini kwa sababu moja ama nyingine ametua hapa Jomo Kenyatta jijini Kenya.
And maybe he's heading to Germany. Maybe in one way or another, he is now in the Jomo Kenyatta International Airport.
Mandege zingine za Kenya zinafaa kuondolewa
And there's an airplane that are expected to be removed.
ili hii mzigo imetua hapa ishughulikiwe.
So that this bag that has reached this place.
Ndiposa imeona imefika mahali nikaweka certificate juu namna hiyo,
And that's why now you see I have reached a place. I lifted my certificate
kwa maana nimeishi hatari.
because I have sensed danger.
Huyu mtumishi wa Mungu lazima accomplish mission.
Now this man of God must accomplish this mission.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Yule mtumishi wa Mungu sio mchezo.
This servant of God is not just a joke.
Ama mwinjilisti, I'm the pastor.
Yes, he is an evangelist and a pastor.
Na hiyo ndio siri mchungaji anajua.
And that is what the pastor knows.
Na alifunua akasema huyu ni wa ndani na wa hapa nje,
And he said that this one is an evangelist here,
lakini kuna mwingine wa mataifa.
and we have another one for the nations.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Ufunuo ule niliohuonyeshwa kirohoni
The vision that I was shown in the spirit,
ilikuwa ni kwamba nitakupatanisha na mtu kama wewe,
it was that I'm going to meet you.
lakini ako na uswati wa kukata mifupa mpaka nyama,
He has a sword that is going to penetrate into the blood and soul.
kumaanisha ni wa kukata mataifa.
It means that it's going to slash even the nations.
Ndiposa ukaona nikiinua certificate
And that's why you saw me lifting up my certificate.
nikisema ya kwamba vile umekuja tumekupokea.
I say that the way you came, we have received you.
Na kuna siku uliona nikimsalamia
And there's a day you saw me greeting him,
na nikamwambia, nikamaanisha ya kwamba aende apumzike.
and I told him, go and relax.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Haikukuwa ni Jeremia, ilikuwa ni saini ya Mungu
It was not Jeremiah. It was a sign of God.
ya kwamba anahitajika Jeremia kufundishwa sasa.
That now it needs Jeremiah now to be taught.
Ile certificate ambayo ametoka nayo pale kwa mjengo
The certificate that I have from the construction,
imeletewa mtu wa kuitia sahihi
it has been brought to another person who is going to sign it.
ya kwamba Jeremia ulifanya uinjilisti kwa watu
Say, Jeremiah, you have done evangelism to many people,
lakini sasa unatakikana ufike mpaka kwa mataifa.
but now you need to reach to the nations.
So ilikuwa ni akae chini
Now it was him to sit down
na mimi nifike kiwango nikae chini
and for me to reach a place and sit down, for me to receive that message.
ili nipokee ule ujumbe. Kwa maana tukisimama ni kama tunatoshana na mchungaji,
Because if I stand that as if we are,
wakati ananifundisha na ufunuo uinuke zaidi wangu,
when he's teaching me, and maybe I get more revelation,
sitapata kile ambacho kinastahili kuingia ndani.
it might hinder me to receive what he has.
Kwa hivyo lazima nikae kama nimekatiwa mahali
So I must sit down
ili ni store kile ambacho mchungaji kinatoka kwake.
for me to understand and store what I'm going to receive from my pastor.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Let us appreciate Jesus.
Mwanafunzi atoshani na mwalimu.
A student cannot be bigger or more than his master.
Wakati mchungaji amesimama hapa ama mtu mwingine,
When another person or a pastor is standing here,
lazima kupatikane mtu ambaye ameshuka chini
we must have a person who is humble
ili mbegu iingie ndani yake.
so that that seed can enter into that person.
Ninakuombea mchana wa leo upokee huyo moyo wa kunyenyekea na kutii,
I'm praying for you this afternoon. Receive the humbling spirit and also humility.
kama vile tumefundishwa na mchungaji.
The way we have been taught here with our pastor.
Ile mpengo itaingia mchana wa leo.
That seed that is going to enter into you this afternoon.
Kuna siku itaanza kushemuka ndani yako,
They said, they shall come to germinate.
itakukatakata, itakukatakata, na itafika mahali utaitoa nje
It will slash you. It will reach a place where you are going to remove it out.
na itasaidia mwingine.
It will be helpful to another person.
Mimi sikuelewa kana ya kwamba mafuta ya yule mwinjilisti itambaki ikifanya kazi mahali hapa,
I never understood that oil of that man of God we shall remain in this place.
lakini ninaamini ya kwamba tutafika hata na sisi kwa mataifa.
And I believe that we shall reach even in the nation.
Ni wewe ambaye utafika kwa mataifa,
Now it is you who is going to go to the nation.
kwa maana utakuwa shujaa,
Because now you are going to be now an hero.
utamuinua Kristo Yesu kila mahali.
You are going now to uplift Jesus every place.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Biblia inasema hivi, naye nimekuambia ya kwamba tunazungumzia kuhusu ukuu wa Kristo Yesu mwana.